Bwana, ni Alhamisi nzuri kabisa, hali ya hewa imetulia, hali ya hewa imekubali, na leo katika harakati zetu tumekutana na ndugu yetu Bwana Mwijaku. Anaitwa DC sasa hivi, mkuu wa wilaya ya Instagram, DC wa Instagram. By the way, anafanya vizuri sana kwenye kipindi cha Press Release ambacho kinaruka Clouds TV akiwa na Sudi Brown. Tuko kwa ajili ya kupata mambo mengi sana ambayo yanamhusu Mwijaku, lakini pia yanayohusu tasnia yetu ya burudani. Obviously unajua yuko kwenye tasnia ya habari, lakini yeye pia ni mdau wa burudani kwa sababu ni msanii na ni mwigizaji. Aliniambia, alinidokeza kwamba kwa sasa hivi kwenye kipindi hiki cha uchaguzi atagombea, lakini pia atatoa wimbo ambao unahusu Chama cha Mapinduzi cha CCM. Tuko na Mwijaku. Bwana Mwijaku, habari zako bwana?
Bwana, safi kabisa, kwema.
Kwa mheshimiwa wako ndugu mheshimiwa.
Sema una news mno.
Nini?
Una news mno. Mambo mengi sana unajua una news nayo.
Mambo gani ndugu yangu?
Bwana, haonekani.
Bwana nipo nini? Mheshimiwa nini hapo? Au shemeji?
Hapana, hapa tunachat na mtu mmoja, mtu mzito hapa ndo nachat naye kidogo.
Okay, hebu wasalimie sasa Watanzania kidogo hapa ndugu yangu.
Bwana, kama hivyo Watanzania nawasalimu sana ndugu zangu, makada wenzangu, Mungu akitujalia kitupa uhai basi Oktoba tutakutana kwenye kinyang'anyiro. Tuombe uhai. Nasubiri idhini ya chama, lakini kuna mvutano kati ya Kazura Mimba na Kawe. Lakini biidhnillah tukipata idhini ya chama tunaingia mazima mazima. Sisi ni nani? Sisi ndio vijana tunaotegemewa na chama hichi.
Okay.
Sisi ni nani? Mimi ni nani nisiende kuwatumikia vijana wenzangu? Kwa hiyo all in all tuombeane dua na uzima tu.
Hivi CCM inafanya vizuri sana sasa hivi mzee. Hivi
Unapozungumzia achievement, unapozungumzia mafanikio ya nchi, unaangalia serikali utendaji wake. Unapoiangalia serikali utendaji wake, direct unamwangalia JPM. Unapomwangalia JPM hauwezi kupepesa macho, unaangalia chama tawala CCM. Kiukweli miaka mitano hii tume experience hakuna ile uo umerudi, hamna.
Umeme, kwenye engo ya umeme.
Watu hamna kukatana katana umeme, hakuna kuoneana oneana. Zamani ulikuwa ukitembea mtu anakutana anakuambia unanijua mimi ni nani? Siku hizi hamna hizo. Labda sasa hivi mimi nitamuuliza unanijua mimi ni nani? Mimi ni Mwijaku basi. Lakini zamani ndo mtu akwambia unanijua mimi ni nani? Unaelewa natokea wapi? Lazima uogope. Kwa hiyo tuishukuru serikali, imejua imefanya kazi yake, imerudisha heshima, watu wafanye kazi kwa pamoja, wapeane nafasi, wajue nini wanafanya, wajue nini hawataki kufanya. Shout out sana kwa JPM na serikali ya awamu ya tano. Kiukweli mimi ingekuwa labda nikaulizwa nipige kura niambie hivi kuna mawazo gani juu ya uongozi wa JPM, mimi ningeambia Watanzania wenzangu, ningewaomba JPM ni tunu Mungu ametuzawadia. Kwa Mungu ametuzawadia, lazima tumtumie huyu mtu. Watu kama hawa hawakai muda mrefu duniani, unaopata chance ya kumtumia tumtumie. Yani mi amri yangu Watanzania tupitishe, tumtumie mpaka mwisho wa uhai wake. Yani akae pale, kwa sababu hakuna kibaya kinachotendeka. Unaona kabisa hana matumizi mabaya ya serikali, hana matumizi mabaya chochote. Tunaishi tupo real. Sio kama zamani unaonewa, unapigwa mabiti ovyo ovyo. Sasa hivi hamna. Kwa hiyo kama Watanzania wenzangu watakuwa wanajua, ndio tunapenda siasa, tunapenda vyama vingi, tunapenda kuonyesha demokrasia katika nchi yetu, lakini sometimes tunaweza tukafanya vitu tunanufaisha watu wa nje, mabeberu. Kwa hiyo kama tunaweza tukaepusha tusiwanufaishe mabeberu, tunaweza tuka make decisions wenyewe tu, tukapiga kura ya ndio for JPM mpaka uhai wake utakapoisha duniani. Si maamuzi tu.
Maamuzi yetu ya.
Tukiamua tu sisi tumesimama tuseme wana ndio kwa JPM. Huku kwingine tutaruhusu vyama vya siasa vichukue, labda tunaweza tukaamua vyama vya siasa vichukue kwenye ubunge, wapambane, waingie kwenye ubunge, wafanye nini, wafanye nini, wafanye nini. Sio mbaya.
Yeah, okay. Hivi inawezekana pia kwa wabunge ikawa wamepigwa tough sana na JPM, lakini wao kama wao hawajafanya vitu ambavyo ni wajibu wao, ila Rais John Pombe Magufuli akawa ameubeba sana, ndio maana CCM inaonekana anafanya vizuri.
Siku zote wanasema ukiwa na dereva shupavu, dereva ambaye ana focus, huwezi kuona mashimo ya nyuma. Kwa sababu tuna uongozi thabiti wa JPM, obvious huwezi kuona mapungufu ya wabunge, huwezi kuona mapungufu ya mawaziri, huwezi kuona mapungufu ya manaibu waziri, huwezi kuona mapungufu ya mkuu wa mkoa, huwezi kuona mapungufu ya madc, huwezi kuona mapungufu hadi wa balozi, huwezi kuona. Kwa sababu gani? Tuna dira inayotuongoza mbele. Kuna mtu ambaye ana focus. Yule angepoteza mwelekeo tungekuwa tunaona mapungufu yao. Ndio maana unaweza kuona mkuu wa mkoa akiharibu Anamweka mwingine. DC akiharibu anamtoa anamweka mwingine, kwa sababu yeye ana focus, anaangalia wapi anataka kwenda.
Okay.
Kwa shout out sana kwa JPM.
Shout out sana kwa rais wetu, Rais John Pombe Magufuli. Huyu ndo rais wetu. Ndio maana sasa hivi tuko na amani sana, tufanye interview popote, tuna yumba, tunaenda huku kwa ajili yake. Mzee, Mwijaku, tuzungumzie kitu kimoja kidogo. Tulikuwa Clouds Plus. Tulifanya kazi pale, tukiwa pamoja na kina TJ, si ndio? Tuko na kina Juma ingawa aliondoka, lakini sasa hivi tumekuona wewe pia umemove, yani umetoka Clouds Plus umeenda Clouds TV. Kwa maana nyingine labda mtu ambaye anakuangalia sasa hivi anaweza kusema kwamba umepanda kiwango au yani umeiva ukahamishiwa sehemu ambayo ni kubwa kidogo. Labda tuambie situation za kuhama kutoka Clouds Plus kwenda Clouds TV kwenda kuanzisha kipindi na Press Release na Soudy Brown zilikuwaje na kipindi kikoje, kizungumzie kwa kifupi tu.
Unajua mimi ni msanii lakini ni mfanya biashara. Yaani naangalia brand yangu in two terms. Naangalia brand yangu kama inakuwa, afu naangalia brand yangu inaniingizia nini. Kwa hiyo wewe ukisema cha nini mwenzako atasema yani nitakipata lini? Umeshapata. Kwa hiyo mimi naangalia brand yangu, then naangalia sehemu ambayo ina potential. Je, naweza nikapeleka sehemu fanya kazi na mtu fulani, lakini nikiona pale hamna potential ya brand yangu kukua, siwezi kufanya. Kwa hiyo ilikuja deal. Of course japo yote ipo chini ya mwamvuli mmoja, lakini kutolewa sehemu moja kwenda sehemu nyingine lazima mazungumzo yapo, kwa sababu mimi simo kwenye familia ya mwana umiliki media. Kwa hiyo lazima tukuwa na mazungumzo. Kashukuru baada ya mazungumzo fungu likawa zuri sana. Shout out kwa Sheba, Madam Sheba, fungu lilikuwa zuri, lilikuwa limewekwa mezani na nono. Nikasema mimi ni nani nikataa. Kwa hiyo nikasema sawa, mpango kazi ukawekwa mezani, natakiwa nifanye kipindi na Sudi, press release, wazee wa Mbanga. Nikasema mimi ni nani nisifanye, kwa sababu pia niliangalia mtu naenda kufanya naye kazi na mahusiano naye mazuri na chemistry naye. Baadaye nikaja kugundua mimi na Sudi we are good friends toka enzi hizo za marehemu Ruge, tulikuwa good friends, tunafanya kazi nyingi. Kwa hiyo nikaona huyu mtu ambaye na interaction naye naweza kufanya naye kazi yoyote, naweza nikafanya jambo lolote na yeye, tukaelewana, nikakubali. Kwa ndio maana nikaenda nika move kule, kwa sababu nafanya kipindi pale. Na by the way, for your information, hii ukienda ukifanya research, kuna NGO nyingi tu, Geopoll wanatoa research, na press release episode 4 ndio show ya kwanza inaongoza East Africa kwenye prime time kuanzia saa 3:30 mpaka saa 5. Ndio kipindi kinachoongoza. Number doesn't lie, yani numbers zidanganyagi. Kwa hiyo namba utaziona pale Geopoll na taasisi nyingine za research nyingi tu. Kuna IJO research, kuna TLM research, kuna IQ research za media, au wote wanakupa, wameonyesha kabisa kuwa press release Wazee wa Mbanga ndo number 1 East African show kwa mwezi wa huu Julai ndo tunamaliza.
Okay. Hivi mna nini cha ziada labda mtu ambaye alikuwa bado anajiuliza hiki kipindi kina nini yani mpaka kinasifiwa hivi? Hebu labda mwambie kuna vitu gani vya ziada ambavyo haviwezi kupata sehemu yote.
Press release ni show ambayo inaenda direct, inadili na personal individual life, yani sisi tunadili na jamii, lakini hatudili na jamii kwa ujumla, yani kwa group, tunadili na jamii individual. Kama utakuwa umeangalia episode ya pili utaona tumempatanisha mtu na mzazi wake. Akapiga magoti akaomba radhi akafanikiwa. Kwa hiyo ni sisi tunadili individual, yani tunafanya kazi yetu. Kuna gossip mule, kuna entertain news, lakini kuna yes, kuna hard news, lakini apart from that tunadili na jamii on ground, yani tunaangalia jamii kuna tatizo gani ambao sisi tunaweza tukaliokoa. Kwa hiyo tunachofanya sisi tuna connect. Wewe una mfano kama ukiangalia show hii tumewa connect wafanyabiashara wa Tanga. Tanga kuna sehemu inaitwa kiwanda cha chapati, wewe unakijua hicho? Tumeenda kwa connect wale wamepata deal. Soon utakuta kuta press kubwa itafanyika. Wamepata deal kubwa kwenye kampuni kubwa. Yaani wamechukuliwa watu wa kiwandani pale wote mtaani Tanga barabara 20. Wote wamechukuliwa wale wanajiita kiwanda cha chapati. Wameshapewa udhamini na investment kubwa inaenda kufanyika. Kwa kitu kidogo tu. Kwa hiyo sisi tunachofuata tuna deal na jamii mmoja mmoja individual, then tuna connect dot. Wewe upate riziki, ushibe, uendelee, uenjoy na maisha yako, kesho tushukuru Mungu atubariki sote. Kwa hiyo press release Wazee wa Mbanga tuna utofauti huo. Yaani hatubase tu katika entertainment, hatubase katika gossip, hatubase katika news au hard news. No, tuna deal na jamii individually. Watu wengi wana deal na jamii lakini in group. Sisi tuna deal na jamii individually. Yaani tunakwenda door to door.
Hiyo ndio tofauti yetu sisi na wengine. Afu it's a reality show. Hatu fake mle, no makeup, no nini, we are real.
Yale ma PPE yale watu wanaita.
Amna, sisi tumevaa magambut, tumevaa maguo yetu yale, tunaingia on ground. No makeup kwa sababu tunahisi mimi nakufuata wewe, wewe huna makeup una matatizo. Mimi nakuja kukujua una matatizo, mimi nimepaka makeup, unapata picha gani pale? Unaona kama huyu ananikebei. Kwa hiyo tofauti ya Wazee wa Mbanga na show nyingine ni hiyo. Kwa hiyo press release Wazee wa Mbanga tuko vizuri sana, na wiki hii tutakuwepo Iringa.
Iringa, okay sawa. Mzee Mwijaku, kwanza tuko hapo kwenye kipindi cha press release. Ilitoka habari moja kutoka Kenya. Ilitrendi sana kwamba yani kitita ambacho ulilipwa Clouds ilikuwa ni mkwaju, wakaweka na gari fulani nyekundu hivi, yomba Mwijaku kalamba dodo nono Clouds TV baada ya kutoka Clouds Plus. Watu walisema labda uliwaonga wale watu wa kutrendishe kule mzee baba.
Amna, gari ile ipo. Nafikiri sema hujaniona nao kwa gari nimempa mke wangu. Of course gari nipewa sababu sasa hivi mwanaume utakuwaje na magari matatu yote? Magari matatu ya magari matatu cha nini?
Kwa nini usiwe nayo?
Hiyo israfu. Kwa hiyo nilichofanya nilivyopata ile gari nimempa mke wangu, then moja tukaiuza, kwa tumebaki na gari mbili. Mimi na gari yangu, mke wangu ana gari yake.
Ndio hiyo ambayo
Ambayo hiyo pia nimempa yeye kwa sababu rangi ya nyekundu inampendeza mtoto wa kike. Mwanaume black nyeupe.
Black white.
Kwa hiyo nimempa ile. Kweli nimepewa gari Subaru ni nzuri, na kwa nimemkabidhi mke wangu ili have fun, enjoy maisha, aone jasho analofanya analopata mke wa mumewe lina faida. Kwa hiyo nimeacha atembelee. Ndio maisha.
Okay, sawa. Hivi ile issue iliishaje kwanza? Ile issue unajua ilianzia wapi unajua? Ilianzia pale issue za msamaha zile na Tanasha zile. Ndio watu wakasti. Kwanza ulipiga maana ulisema kwamba mimi Tanasha siponisamea napiga magoti mpaka na Mombasa, Kenya na familia yangu. Ilikuwaje kwanza?
Sasa uzuri ni tulifanya mazungumzo na tu anaitwa Tuva ule mzazi ule Tuva, tulifanya interview na alikuwa na madam pale, tukafanya interview akawa amenielewa.
Mzazi.
Nafikiri uvutano ulikuwa kufahamu mila na desturi za sisi wa Tanzania. Mimi naishi katika mila na desturi za Kitanzania. Wewe unatokea wapi? Wewe kwenu wapi?
Mimi mix ya Arusha na
Arusha. Kimfano ukutana na mtu wa Arusha, Joh Makini, lazima ata fight for you. Kwa sababu anajua ni mtu wa nyumbani. Kwa hiyo sisi watu wa Kigoma tuna kaida moja, tunajimwamba fai. Yaani sisi watu wa Kigoma huwa tuna majivuni. Mungu ametuumba hivyo. Alafu hatukubali damu zetu, yaani tunajiproud kwa damu zetu. Kwa hiyo yule alielewa, akaniambia Mwijaku, for that I really understand and thank you a lot. Naomba support yako, nimetoa nyimbo yangu. Na kweli nilimpost nyimbo yake. Nikamwambia kidogo nilikuwa sijaelewa kutokana na mvutano. Je, mimi nilikuwa na wazo unasema biological. Nikamwambia no, huyo mimi ni mtoto wa kwangu kwa sababu tunatoka kazura mimba wote. Kwa hiyo ni damu yangu hiyo.
Sema mzee ulipiga chenga pale.
Sio chenga, unajua unatakiwa ujue tofauti. Lazima, ndio maana nakwambia sote, you supposed to be smart. Kuna watu tunaona wengi leo siku hizi wanaongeongea. You need to be smart. Yani how IQ unayo ya kitu unachokizungumza, alafu ujue upange, ujue utaki overcome vipi. Once haupo smart, off you go. Hapo ndio tofauti kati ya msomi na watu waliokimbia shule. Ndio tofauti yetu utatuona hapa. Nafikiri now you understand.
Watu walipanic sana.
Now una understand kuwa jinsi gani degree mbili zinafanya kazi.
Yako.
Of course, why not? I have two degrees.
Okay, sawa.
Why not? University of Dar es Salaam na Mzumbe.
Ile degree mbili zikacheza.
Kwa hiyo
Sema watu walipanic, watu hawakuelewa.
ngoja watu hawezi kuelewa kwa sababu I'm smart. Unajua mimi sijisifii. Unajua unatakiwa unapozungumza kitu unatakiwa ujue the consequence. Na unapojipanga kauli yote unayoitoa unaangalia, kwa sababu nisikufiche, sheria ni sheria. Na mtu akikwambia usikanyage katiba, elewa usikanyage katiba. Katiba sio ya masiara. Katika jamii ukitaka kuishi vizuri, heshimu mahakama, heshimu bunge, heshimu na nini?
Serikali. Ile zile mitatu.
Mihimili mitatu ile hakikisha unaiheshimu. Sasa kuna wengine wanajisahau hii mihimili mitatu. Mimi chochote ninachofanya I'm always focused katika hii mihimili mitatu.
Cheza na watu wengine kule, lakini serikali
Nacheza hii lazima uiheshimu sana, na kama ukigusa hapa jua unaweza ukajidefend vipi.
kabisa.
I'm telling you my brother.
Okay.
Fuatilia interview zangu zote nilizoongea. I'm so smart.
Yeah. Oh. Sasa wewe sawa, ulikuwa smart, umetumia degree zako mbili nini kueleza, lakini watu hawakukuelewa. Sasa mzee no, sasa wengi.
Wewe ndio kunielewa. Wewe ndio kunielewa. Sema mimi wewe vipi kila mtu kaelewa? Wewe ndio kunielewa. Sema mimi sikukuelewa.
Sasa sikiliza, ilikujaje sasa mimi sitaki kupima DNA?
Unajua, ngoja nikwambie, leo mchukue mtu wa Kigoma hapa. Mchukue mtu wa Kigoma. Ukimchukua mtu wa Kigoma afu mchukue na mimi, tupime DNA. Yaani kama ana asili ya kule.
Sasa wewe
Ngoja nikwambie, tupime DNA utakuta hii.
Sasa ngoja kwanza. Kwa nini ulikuwa unasema sitaki kupima DNA?
Sasa mimi kwa sababu ngoja kwa nini sitaki kupima DNA? Kwa sisi watu wa Kigoma najua damu zetu. Sisi watu wa Kigoma damu zetu nazijua.
Yaani ngoja kwanza. Iliingilianaje sasa?
Nakwambiaje, sisi watu wa Kigoma damu zetu kali. Yaani wewe unaweza ukampima ALIKIBA damu yake, ukapima na mimi ukaona inaendana. I'm telling you. Sisi tumekulia migebuka na mawese bwana.
Geuka na mawazo tena.
Nakwambia.
Sasa hapo ndo watu walikuwa wanauliza. Sasa wewe hata kama watu wengi si watu wa Kigoma, sasa kwa nini useme mimi jamani nikipima DNA nitaharibu ndoa ya watu?
Yaani maana yangu sisi watu wa Kigoma, narudia tena pale pale. Ndio maana ukiambiwa ukatoka Kigoma, mtu wa Kigoma atakao anaongea mbishi sana, utaambia huyu anaongea afu mbishi. Hiyo ndio sifa. Lakini pia watu wa Kigoma tuna vinasaba vinavyoingiliana. Watu wa Kigoma sote sisi tuna vinasaba vinavyoingiliana. Na ndio maana ukichunguza wewe kushangaa mimi na ALIKIBA ndugu, na ukichunguza sana ALIKIBA na Diamond ndugu. Yaani ukisema ufuatilie vilembwe, vibibi vyetu na vibibi wa vibibi vimbwele, vilembwe, unaweza kukuta sisi ndugu.
Wote.
Mimi nilikuta kwa Zitto Kabwe. Nimekuchunguza, nimechunguza, nimekuta Mwandiga kuna bibi tuliwahi kushare. Mwandiga. Sasa nikaona nikae kimya.
Sio karibu vitu.
Watu wa Kigoma tuna undugu, yani tukichunguzana sana tuna undugu. I'm telling you.
Okay.
Kwa sababu kumbuka Kigoma yetu ni ndogo. Umeshanipata? Afu sisi tulikuwa tumejitenga na nyinyi kidogo. Tuko mbali sikule. Ehe. Kumbuka watu mkiwa wadogo, mkiwa mmejitenga, mnaishi as a family. Umeshanipata? Ile family kuna interaction. Zile interaction mnaweza kushangaa mkijichunguza sana. Ndio maana mimi sitaki kujichunguza sana. Mimi nikashangaa Diamond ndugu. Yaani naweza ndio maana sitaki kuchunguza sana.
Sasa kuna ubaya gani kwa ndugu yako?
Si hakuna ubaya, lakini sasa unajua mtu kuchunguza kushakuwa ndugu, sasa kusema utasikia bwana ule wana favor kwa sababu ndugu yake, unaona sio ndugu yake, ndio hicho sitaki sasa.
Okay, Mwijaku. Sasa nauliza kitu kimoja. Hivi vitu ambavyo vinatokea vyote Mwijaku hivi. Vyote ambavyo vinatokeaga Mwijaku, mara kutembea na nani, mara hiki. Mimi nataka kujua kwa mkeo waga ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwa mke wako?
Unajua kitu kimoja unatakiwa ujue. Mimi nimeoa, mimi wakati nataka kuoa nilichunguza. Unajua siku zote vijana tunaoa kwa sababu ya dini inasema oa mtu kutokana na urembo wake, kutokana na dini yake na kutokana na ahlul bait yake, au na dini yake. Lakini vijana wengi wanaoa wanawake kwa sababu ya uzuri wake tu. Mimi shekhe nilimchunguza huyu mwanamke, nimekutana naye chuoni, a degree holder. Nimekutana naye chuoni, na baada ya kukutana naye chuoni sikukurupuka tu, nilijipa time. Mimi nimekaa naye 8 years kabla ya ndoa. Unaweza kuamini 8 years namsoma. Kwa hiyo nimemjua kuwa ana hofu ya Mungu. Mwanamke ukiwa na hofu ya Mungu unajua kabisa. Kumbuka Fuyu alikuwa Mkristo, eh? Nimemtoa kwenye Ukristo, nimemleta kwenye Uislamu. Umeshapata eh? Kwa hiyo ni effort moja hapo nilioifanya kubwa sana. Na ndio maana naamini ninachokifanya, na mke wangu ananiamini sana mimi. Mke wangu ananijua mimi ni star, ni kweli star mkubwa duniani. Umeshapata eh? Na hataki kuingia. Ndio maana mimi nikiingia ndani ya geti nyumbani kwangu, mimi sio Mwijaku. Yule wa star, mimi ananiita mume wangu, na mimi ni mme, baba mwenye nyumba nikiingia. Na uvua ustaa kama deki napiga, kama kufagia nitafagia, nikitumwa hichi nafanya. Umeshapata eh? Na kuwa sasa kwa sababu ameshajua kunitofautisha mimi Mwijaku mnayemjua star na mume wangu, amewin maisha. Wanawake wengi wanashindwa kuseparate kati ya huyu msanii na huyu mume wangu, vitu viwili tofauti. Unaponiona nje ya geti, yani mimi ni star, ninapoingia ndani ya geti ni mume. Vitu viwili, yani Mwijaku utamkuta ndani na unamkuta nje, vitu viwili tofauti, yani tofauti.
Sasa nakuja kwenye swali langu pale. Hivi vitu vyote yeye alikuwa anajisikiaje yani Mwijaku mara kazungumzwa, mara katembea na huyu na nini, tulifanya interview wote, nakumbuka ulisema kwamba kusema mambo ya Tanasha ule Mombasa nini, ukawa naye hotelini nini. Mkeo alikuwa anazipokeaje hizi?
Unajua ndio maana narudia pale pale, yeye anajua huyu msanii, huyu anaporudi ni nyumbani, anapotoka nje huko anajua yule ni msanii, mnaongea na msanii, mwigizaji wa tamthilia pendwa kubwa ya mahusiano na mahaba.
Okay.
Kwa hiyo yeye ashangai, ukimtaja mume akisema sasa leo anaongea mume, anajua mume kaongea. Kwa hiyo kwake anajua kudifferentiate. Umeshaipata? Vijana wengi hawajui kutofautisha. Ndio maana yeye mke wangu mimi hawezi kukwazika. She's smart kwa sababu anajua yule anayemhoji kule sio mume wangu. Alokuja huyu ndo mume wangu.
Okay, sawa.
Mwijaku, kingine ambacho nilikuwa nataka tuzungumzie kidogo. Mwezi huu tarehe ngapi juzi hapa ilikuwa ni siku ya baba duniani.
Ndio.
Yeah. Siku ya baba duniani bwana, niliona unajimwamba fai kama kawaida yako kwenye mitandao kuhusiana na familia yako na mwanao. Leo mimi nataka wewe ujisifu, ujipe maneno matatu makubwa ambayo unaamini wewe unayo kama baba. Hatujui kama mwingine anayo, sisi tunataka kujua wewe ambao unayo unaji define vipi kama baba.
Mimi ni baba bora kwanza, kwa ukijua, miongoni mwa watu ambao wanazijali familia zao deepest katika moyo wangu mimi hapa. Wengine wote siku ya baba bora wanaenda kuchukua watoto wao na nao picha, lakini nje ya pale mfumanie yupo na mtoto wake, mtoto wake anasimama kama vile amepiga set at ease, attention, stand at ease, attention hivi, mtoto anavyomuogopa baba. Mimi we are friend with my kid, we are friend. Yani nyumbani kwangu sisi wote ni marafiki. Yani mtoto wangu mimi anaweza akanitania, akanidandia, akafanya hivi kwa sababu tumetengeneza bond, chemistry. Umeona? Wengine wanaposhindwa hapo kufanya uchemistry wana pretend, wengi wanakimbia majukumu. Mimi sikimbii majukumu. Mimi I'm so proud. I love my family. My family ni first priority. Kwa tofauti na wengine familia zao wataenda mtu, mimi siulizwi kitu fulani kimeisha. Yaani kwa mtu mwingine anaandika message kitu fulani kimeisha. Mimi siulizwi hivyo. Yaani mimi natekeleza wajibu wangu. Baba, unatakiwa ujue ndani nyumbani kwako friji kitu gani hamna, jikoni kitu gani unatakiwa ujue. Mimi sisubiri kuambiwa. Ndio maana mke wangu huwa anasema I'm so proud of you. Namshukuru Mungu kupata mume kama wewe. Natamani ungenioa toka naanza kuvunja ungo. Ni enjoy maisha. Of course. Nitajie baba bora ambaye yupo proud na watoto wake. Ambaye watoto wake wakimuona hawezi kuweka mkono hivi hapa Tanzania.
Hatuwezi kumjua sasa.
Hakuna. Mimi nakwambia wewe vipi?
Sasa unamjuaje?
Shekhe, unamwangalia tu usoni, matendo tu. Leo ngoja kuonyeshe picha leo, leo asubuhi tu hapa. Mimi niko lovely with my family. Angalia leo asubuhi hapa. Mdogo wangu na mtoto wangu walikuwa wanaenda swimming. Look at mtoto wangu anavyoishi na mimi. Unaona?
Huyo ni nani?
Huyu mdogo wangu, huyu mtoto wangu. Wako zao saizi Bahari Beach hapo, wanakula wana swim. Umeona ninavyoishi na mtoto wangu?
Ngoja sasa au tu.
Umeona? Unaiona? Unaizoom vizuri hapo? Unaizoom hapo? Unaiona?
Wewe uko wapi hapa?
Wewe una rekodi unasema niko wapi? Wewe vipi? Asubuhi kwa saizi wapo zao swimming Bahari Beach hapo, wana have fun. Yaani mtoto she's fine with his dad. Umeangalia? Umeona? She's proud yani. Sasa mtoto mwingine hawezi kukaa hivi kwa sababu wana moyo wa uoga. Kwanza mimi am friend, ndio maana mtoto wangu mimi ana akili. Ukienda shuleni kwao namba yake 1 2 3, hashuki zaidi hapo namba. Na nitakupa namba ya mwalimu muulize, bwana namuulizia hapa Marichui maendeleo yake yakoje, labda ukahisi mimi nakudanganya. Chukua namba nikupe kabisa au?
Nitachukua namba.
Chukua nenda kapige simu sasa naulizia maendeleo ya Marichui mtoto wa Mwijaku.
Okay, sawa. Mwijaku, hongera sana mzee kwa hivyo, kwa tunayoyasikia kama ni kweli basi hongera sana. Hongera sana, na labda ungeandaliwa kitu kama katuzo Mwijaku nini, eh?
Na wasidogo aweke tuzo ya baba bora anayehudumia familia yake. Nimechukua. Yaani utasema mimi naonga. Nazichukua zote.
Sema mzee, watu wanasema unapenda sifa wewe.
Asio napenda sifa. Yaani sifa inanifuata. Nitafanyaje sasa? Mimi nina mke mzuri, kuna mtu ana mke mzuri zaidi yangu? Nani mwenye mwanamke mzuri?
Mwijaku.
Unaweza taarabu Pemba shekhe. Mimi sikuoa tu kama wewe unavooa. Mimi niliangalia sifa, vitu ambavyo vinafanya nitulie. Ndio maana nikaoa mwanamke mzuri East Africa.
Sawa. Ushawahi kumchiti mkeo?
Mimi kumchiti mke wangu? Hakuna mwanaume mwaminifu toka miembo wa dunia mpaka dunia itaisha. Hakuna mwanaume mwaminifu, hakuna mwanaume wa peke yako. Hiyo take it from me.
Ila na pia hakuna mwanamke wa peke yako.
Mwanamke anatakiwa wa peke yako.
Mwanaume sio peke yako.
Mwanaume sio, kwa sababu mwanaume sisi tumeumbwa, mwanamke katoka kwenye ubavu wetu. Alafu mwanaume Mungu biologically ameumba mwanaume ni mtu wa kutamani. Ndio maana vitabu vya dini vikasema mwanaume uoe wanawake watatu au wanne. Kwa sababu Mungu alishajua. Mungu hajasema mwanamke uolewe na wanawake wanaume watatu au wawili. Hajasema. Kwa nini Mungu aliona nini? Kwa sababu sisi ndio tuna matamanio, sisi ndio tuna macho ya kuona. Mwanamke ana uwezo wa kuweka macho chini. Na unajua mwanamke anaweza kukaa miaka miwili asizini. Lakini mwanaume miezi 6 tu hawezi.
Kwa mke wa Roma yuko sahihi, Roma kwa Marekani mke wako.
Yuko sahihi, anaweza. Yaani mwanamke akiweka macho chini hata miaka 2 anakaa bila kuguswa.
Sisi tuna nini?
Sisi Mungu ametuumba biologically.
Tuna mitamaa.
Yani tuna matamanio afu kuna vitu tunataka tuwe tunavitoa. Yani kuna vitu vitoke. Kuna muda unaweza kujiona lezilezi, ukitoa vile vitu unachangamka. Hiyo imeumbwa kwa Mungu.
Kwa mkeo anajua kabisa Mwijaku ananichiti na ananichiti.
Anajua dini inasema hakuna mwanamke wa pekee, mwanamke anaridhika kwa mwanaume, kwa mwanaume anaridhika kwa mwanamke mmoja, anajua hakuna. Na mwanamke akishajua hivyo, jua huyo mwanamke ana hofu ya Mungu. Kwa taifa yako. Anajua kabisa huyu mwanaume hawezi kuwa mwanaume wa peke yangu. Ndio maana Mungu amempa nafasi ya kuongeza wa pili, wa tatu, wa nne. Ila kuchiti ni dhambi kabla hujaoa. Inatakiwa tuoe. Ila tunavyoteleza vile ni dhambi.
Sasa wewe unateleza?
Ndio.
Na mkeo anajua kwamba Mwijaku anateleza.
Ajui. Utamwambiaje? Utakumkosea heshima huko. Yaani kumwambia mke wangu eti mimi nimeteleza, ni kumkosea heshima. Yeye mwenyewe biological anajua huyu anatelezaga. Lakini hutaki kumuonyesha, unamvunjia heshima. Mwanamke ana heshima. Yaani mke sio kwapa useme kila mtu anayo.
Hiyo unazungumzia labda kwa upande wa Waislamu, labda ukija kwa Wakristo wanaamini kwamba hakuna hata hiyo si wangapi hakuna. Sasa wewe inakuwaje?
Ndio maana na mimi nawaambia hivi vitabu vyao kwa wakavirekebishe. Hakuna mwanaume anaridhika na mwanamke mmoja ever, abadan. Toka imeumbwa dunia mpaka kitasimama kiyama, hakuna mwanaume anaridhika kwa mwanamke mmoja. Hakuna. Unaweza ukapata mwanamke na sifa za kila kitu, lakini ukimwona hivi, unajua kuna mtu ana mwanamke mzuri ndani ya nyumba, lakini anatembea na mfanyakazi wa ndani. Unajua hicho? Yaani mwanaume Mungu kamuumba achepuke ndio asikie raha, na anaburudika kwa mfanyakazi wa ndani. Oh, Mwanaidi, Mwanaidi utaniua, Mwanaidi, Mwanaidi utaniua. Sikuzani, sikuzani utaniua. Lakini huyo sikuzani ukimwangalia sura yake huwezi hata kusema utoke naye barazani tuongee naye huwezi.
Lakini jamaa linakoma.
Mungu ameumba mwanaume hivyo. Yaani mwanaume biologically hawezi yaani unaweza kuwa na mwanamke mzuri mkali kama mke wangu, lakini nahangaika na mfanyakazi wa ndani tupo tu. Chocho kalala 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 njoo. Ndio sifa mwanaume. Lakini pale akisha anajisikia raha, then akishamaliza pale ndo anaanza kujilaumu, Mungu wangu hivi mimi nilikuwa namwambia maneno gani Mwanaidi? Nilikuwa namwambia maneno gani sikuzani huyu? Analia kabisa, sikuzani wewe na kuongezea mshahara. Sikuzani. Mwanaume ndio ameumbwa hivyo. Haiwezi kutoka hiyo.